Mtazamaji wa Mash TV, licha ya mvua kubwa kunyesha hapa leo Novemba 5 mwaka 2023 ni kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Young Africans, wenyeji Simba wakiwa ni mwenyeji katika mchezo wa leo, na mashabiki wa Simba wamezidi kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa tupo na baba mwana, yeye amekuja na mtoto wake, na lipi la kuzungumza kuelekea mechi ya leo Kariakoo Derby wakiwa kama wenyeji. Bana baba mwana, licha ya mvua kubwa lakini bado naona ni mnakuja.
Kwanza ukiachana na hii, jana mimi nimelala hapa.
Acha utani bwana.
Sure.
Na mwanao uko mgongoni.
Yaani kama hivyo unavyoniona, jana mimi nimelala hapa. Kama uniamini, nenda kwenye peji ya Mavara Nyundo utanikuta.
Usiku lilala hapo.
Nilikuwa hapa, nilikuwepo hapa. Ulinzi ulikuwa tunaimarisha ulinzi. Yeah.
Vipi sasa kwa takwimu za mwisho mmetoka katika za ligi kuu kukutana nyinyi na Young Africans mechi ya mwisho waliowafunga mkiwa wenyeji katika mchezo wa leo. Pengine mchezo wa leo utakuwa na ugumu kiasi gani leo?
Kwangu mimi sidhani kama mechi itakuwa ni ngumu, maana mara ya mwisho nimewafunga mimi ligi kuu nadhani goli 2, kaje kawafunga Ngao ya Jamii Tanga. Kwangu mimi ni mechi nyepesi sana kwa sababu msimu huu nauona mwanga Simba Sports kwenda kuchukua ndoo, yani ligi kuu msimu huu.
Ligi kuu. Kuna mwana kuniambia leo pointi 3 hapa
Ya pointi 3 zipo kwa sababu ndo kiporo chenyewe ndo hiki. Sio Mashujaa, hapana, hiki hapa ndo kiporo.
kiporo cha leo. Vipi sasa leo? Wenzenu wanasema kwamba hawakufanya hamasa, pengine wanasema wao hivyo vitu washaviacha. Hamasa yao kama imekuwa vile wamesema nyinyi mnafanya vitu vya kitoto. Pengine sasa katika mchezo wa leo vikosi vya timu zote mbili kwa maana kwenu na Young Africans, pengine utegemeeni mchezo leo utakuwa ni wa nguvu sana au pengine ni akili kwa wingi sana?
Hapana, kwenye Simba na Yanga ukiwa mwenyeji huwe ndo unaruhusiwa kuongea nchi, yani nchi nzima au Afrika nzima ukiwa wewe ndo mwenyeji. Kwa wao ni sahihi kukaa kimya. Sisi ilikuwa ni zamu yetu na ndo maana umeona tulikuwa na shughuli zetu mbalimbali, mara Temeke wapi, umeona wao waweza wakaongea kwa sababu kipindi hiki anaruhusiwa kusema msemaji mmoja tu, Ahmed Ally. Kwa wako sahihi kukaa kimya na tunashukuru wametuheshimu na kukaa kimya.
Wenyeji kabisa.
Yeah.
Kikosi chako leo.
Kwangu mimi kikosi changu cha leo ili niweze kumuua huyu mtu. Na siamini sana kwamba Hali Salum anaweza kaanza.
Kwa nini hauwezi kuamini?
Siamini sana. Naamini Aishi Manula yuko fiti. Yuko fiti 100%. Huenda tukamuona Aishi Salum Manula, Kapombe Shabalala, Inonga Shemaloni. Hapa kuna Ngoma, hapa kuna Kanuti, hapa kuna Kibu, hapa kuna Saido, hapa kuna Chama, alafu mbele Jean Baleke.
Mgeni rasmi mwenyewe.
Mimi naamini tunatusua.
Hamna ngapi leo hapo?
Amna ni mbili kwa sababu hawa ukiwapiga nyingi watamfukuza kocha Gamondi. Simuona juzi anakwambia sasa kufungwa na Simba.
Atamfukuza?
Kwa mimi naogopa kitu kama hicho.
Na alikuwa anakuja kwenye mechi zenu hapa. Pengine labda alikuwa kuna nalio yoyote kwa sababu alikuwa kwenye mechi zenu za African Football League alikuja hapa. Pengine
Yule Gamondi alikuwa anakuja kutusoma. Kumbe ndo maana sisi Simba tuko tunajiuliza mbona tucheze vizuri? Kumbe kulikuwa na mnafiki. Kwa hiyo naamini leo Mwalimu Robertinho atamfundisha namna kucheza na watu wazima na wasio wazima. Yeah.
Kwa tegemea performance quality uliocheka African Football League leo linashuka hapa.
Bahati nzuri jana umezifuatilia zile presi zote za kocha wa Simba na wa Yanga. Kocha wetu ni mtu ambaye anaongea kimpira zaidi. Kwanza anakwambia amezaliwa Brazil. Anakwambia ana nywele nyeupe. Ana akili. Kwa hiyo yani sio kocha ambaye ananyoa nywele, hapana. Mimi nakuahidi kabisa. Leo pale kati
Shughuli nzito.
shughuli ni nzito sana. Yeah.
Mchezo leo ndio kuamulia sehemu gani kama mchezo leo?
Itakuwa ni katikati kati ya Fabrice Ngoma Kanuti, ukija Yanga pale kuna Khalid Aucho, Mdasili, Shoboi, watachagua wao wampange nani, lakini sisi tunaamini kabisa Fabrice Ngoma Kanuti wanaanza, ila wao hatujui ni nani atakaye win sehemu za katikati, basi anaua game.
Nataka iwe ni sehemu za katikati.
Yeah, anaua game.
Anaua game.
Yeah.
Kwa mechi leo inaamuliwa katikati.
Yeah, katikati ndio kila kitu. Yeah.
Kwa upande wa mabeki
Mabeki sisi kwetu naamini hakuna beki Tanzania kama Shemaroni, hakuna beki Tanzania kama Inonga. Kwangu mimi sina wasiwasi. Japo kuruhusu ukiingia kitakwimu Yanga akacheza mechi 7, karuhusu goli 4.
7.
Simba akacheza mechi 6, karuhusu goli 5. Utofauti ni mdogo sana, ni kwamba Yanga katanguliza michezo miwili hiyo. Mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo naamini huenda tuko sawa. Kwa hiyo siamini katika kuruhusu nyuma. Siamini katika mabeki.
Naamini katika ubora wa viungo katikati ndio utaamua mechi. Yeah.
Kwa kumalizia sasa, pengine tutegemee hii ndio itakuwa moja kati ya dabi ambayo kuwahi kutokea kutokana na ubora wa wachezaji wote kwa timu zote mbili.
Ya dabi ya leo naamini kuna 90% ikawa ndo dabi bora ambayo haijawahi kutokea. Kwa sababu gani? Kwanza wingi wa tiketi umenunulika, kwa sababu kwenye dabi nyingi sasa hivi VIP inakuwa bado, lakini naamini kufika jana VIP zilikuwa zishaisha, ilibakia C na machungwa na mzunguko. Naamini mpaka kufika saa 9 hivi itakuwa zishaisha zote. Kwa hiyo naamini leo inaweza ikawa ni dabi bora. Kwa sababu gani? Yanga anahitaji kumfunga Simba, alafu Simba anahitaji kombe. Sasa kuna vitu viwili hapa.
Kwamba nyie mnataka kombe au wanataka kuwafunga?
Yani wao wanataka kutufunga sisi walipize ile ya 2-0. Sisi tunahitaji kombe.
Bwana, shukuru sana.
Asante sana.